Ilala oye! Najua hapa ni majimbo manne yamekutana, lakini mmetoka kwa wingi, na hii ni ishara kwamba mnakiheshimu na mna imani na chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Lakini mbili ni kwamba mna imani na viongozi wenu ambao kwa hamu mnasubiri tarehe 29 muwape tiki na kuwathibitisha kazi iendelee. Ndugu zangu wana Ilala, asanteni sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya pili ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na leo ni zamu ya Ilala. Sema vizuri katibu mkuu hapa sifa za Ilala. Ilala iliyobeba jiji ndani ya Dar es Salaam, lakini nataka niongezee kwamba Ilala iliyobeba Ikulu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Ikulu pia iko Ilala, na ndio maana Ilala ikapewa hadhi ya kuwa jiji. Ndugu zangu, tunaendelea na kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kuomba kura zenu ili tukaendeleze kazi nzuri ambayo tumeianza na tukatekeleze yale yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi na mengine tutakayoona yanafaa. Ukisoma maandiko ya wachumi nchi zilizoendelea, na ndivyo tulivyofundishwa sisi tuliopitia masomo ya uchumi, wanasema kwamba mtu ana mahitaji kwa wao manne. Tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Sasa tunaliangalia hili la utu. Kwenye utu wanasema watu wana mahitaji ya msingi manne. La kwanza chakula, la pili maji, la tatu nyumba, makazi, ya nne nguo. Wanasema huo ndio utu. Lakini ukija kwetu Tanzania kuna mambo tumeyaongeza. Sisi Tanzania tunasema la kwanza chakula, ili mtu apate nguvu. La pili maji, kwa sababu maji ni uhai. Bila maji wale walishamalizana masuala ya maji wanayapata, na ndio maana hawakuweka hapa. Lakini kwa sisi la tatu ni afya. Afya ya mtu ndiyo takwa la msingi la mwanadamu. La nne ni elimu. Yaliyobaki tukija kwa upande wetu Tanzania, ina maana tuna chakula cha kutosha na cha kuwauzia wenzetu majirani. Lakini kwenye chakula lazima kifikike, kiwe kinanunulika na kiwe kile kinachompendeza mwananchi. Sasa ukienda Kisutu pale utakuta makapu yamejaa mchele kila aina, maharage gredi zote, sijui unga sembe, unga wa kukobolewa, kila kitu kiko pale. Kuku wana sehemu yao, nyama wana sehemu yao, samaki wana sehemu yao, mambo yote yako pale kwenye masoko yetu. Sasa cha muhimu kwetu sisi serikali ni kuzuia mfumko wa bei ili kila Mtanzania ambaye halimi, kwa sababu anayelima anacho ndani, asiyelima lazima akanunue. Kwani kuzuia mfumko wa bei, kila Mtanzania aweze kukifikia chakula. Na kwa mwaka minne mfululizo toka tulivyotoka COVID, mfumko wetu wa bei ulipanda mpaka 7%, 6 point karibu 7. Lakini tumeweza kuushusha. Tunavyozungumza hapa mfumko wa bei uko 3%, na huu ndio uko kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu toka tumetoka COVID tumeshusha na tumebaki hapo. Lakini kwenye maji yameelezwa hapa, hatujafanya vya kutosha, lakini tumefanya na tutaendelea kufanya. Lengo letu ni kuhakikisha katika miaka 5 ijayo kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Lakini kwenye maji hayo hayo hapa yamezungumziwa maji taka, na huko nako ndiyo kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Yaliyoelezwa kwa fahari kabisa na Mheshimiwa Zungu hapa ni tumeanza, lakini miradi zaidi inakuja hasa kwenye majiji kuhakikisha maji taka tunayafanyia kazi yake na hayawi kero kwa wananchi. Ndugu zangu, tukitizama la tatu kwenye listi yetu Tanzania ni afya, Ambako na kwenyewe hapa wagombea ubunge wa nafasi mbalimbali wamesema, lakini pia wamesema mambo yalivyokuwa na mambo yalivyo sasa, lakini nitaka niwaambie kwamba kazi bado inaendelea. Kwenye suala la afya, kwa hapa Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam ni mwenyeji wa hospitali kubwa ya kitaifa ya rufaa, yani hospitali Muhimbili. Lakini Dar es Salaam pia ni mwenyeji wa hospitali nyingine kubwa ndani ya nchi, moja ile ya moyo Muhimbili na ile ya Cancer Ocean Road, zote zinabebwa na Dar es Salaam, na nadhani zote zinaingia ndani ya wilaya hii ya Ilala nadhani. Kwa hiyo tumejipanga kufanya makubwa. Kipindi hiki pia tumeweza kujenga na kuboresha hospitali za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa kote Tanzania, ili kuhakikisha watu watakapopata changamoto za kiafya wanashughulikiwa na wanapata kurudisha afya zao mara moja na kuondoa msongamano kwenye mahospitali yetu makubwa, lakini pia kwenye mahospitali yale ya mikoa ya rufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya nako tumejitahidi, hatujamaliza. Tanzania watu tunazaliana, tunakuwa, mahitaji ya afya yanaendelea. Tutaendelea kufanya kazi mpaka tuhakikishe kama alivyosema ndugu yangu Wenje, maendeleo hayana kikomo hapa mwisho. Kwa na swala la afya halina kikomo hapa mwisho. Tumesha kwenda mpaka tunafanya mambo makubwa sana. Miaka 5-6 iliyopita Tanzania hapa hatukuwa tukifanya operation za matundu za moyo, leo tunafanya. Hatukuwa tunapandikiza uoto kwenye mgongo, leo tunafanya. Tanzania leo tunapandikiza figo. Tanzania leo tunafanya operation kubwa kubwa ambazo tulikuwa tunapeleka wagonjwa wetu nje, sasa tunafanya ndani na kusevu pesa zetu za kigeni, kuzihifadhi zitumike kwa mambo mengine. Kwa hiyo hatujamaliza, tutaendelea, lakini makubwa yamefanyika. Swala jingine kwa upande wetu ni elimu. Wamesema kilichofanyika ndani ya wilaya hii, tunajenga VETA kwa sababu ya kujenga ujuzi wa vijana wetu. Tumebadili mfumo wetu wa elimu, sasa tunakwenda kwenye mfumo wa kuwajengea ujuzi ili vijana wetu waajirike na waweze kujiajiri. Lakini pia mgombea wa vyuo vikuu, mama yangu nani jana alisema kuna vyuo vimeongezeka ndani ya Tanzania na kuna vyuo sasa kila mkoa tunapeleka vyuo vikuu au kampasi za vyuo vikuu ili vijana wasome kule, badala ya wote kuja kujirundika chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo sijui cha fedha Arusha, chuo gani cha Mzumbe. Sasa kampasi zinakwenda kule ili vijana wasomee huko huko. Hatujamaliza, kazi inaendelea jinsi tunavyoendelea. Lakini swala jingine kwa upande sasa, turudi kwa wenzetu. Kwetu tulisema manne hayo ambayo yote nimeshatolea ufafanuzi: chakula, maji, afya na elimu. Kwa wenzetu wameongeza shelter, yani makazi, na clothing, nguo ndio inafanya utu wa mtu. Sasa ndugu zangu, tuna shida nguo Tanzania. Kama huwezi kwenda Samora, pale Kinondoni zinapatikana, si ndio? Nguo nitakayoinunua mimi Samora 600,000, kenda Kinondoni kwa ndugu zetu wale unainunua kwa 50,000 au 100,000. Uongo kweli? Na ni mpya nzuri, imepitwa tu na msimu kule Ulaya, inakuja hapa kama mtumba, lakini inakuja na tagi yake. Kwa hiyo kwenye nguo hatuna shida. Kwenye makazi tunajitahidi. Najua Tanzania tuna uhitaji wa nyumba milioni 3 kwa mwaka, na kwa sababu hatukuwa tukipunguza hiyo kadhia, hatukuwa tukipunguza. Kwa sasa tunajielekeza kwa nguvu zote kwenye makazi. Nataka niseme kwamba kitaifa, shirika letu la nyumba limejipanga kutekeleza Mipango kadhaa ya makazi, lakini wana mpango kabambe unaitwa Samia Housing Scheme au mpango wa kujenga nyumba, wameupa jina langu. Wanajipanga kujenga nyumba 5,000. Sasa katika 5,000 nyumba 560 zimekamilika kwenye eneo la Kawe pale kwa Dar es Salaam, lakini pia nyumba 400 zinaendelea kujengwa eneo la Mtoni Dar es Salaam, lakini vile vile nyumba 1,000 ujenzi wake utaanza hivi karibuni katika maeneo mengine nchini ikiwemo eneo la Urafiki au Urafiki nyumba 200 na Dodoma nyumba 800. Kwa hiyo kwenye nyumba tunakwenda vizuri. Ndani ya wilaya ya Ilala, miradi ya ujenzi wa nyumba za makazi na biashara eneo la Kariakoo. Kama mnavyojua Kariakoo tulipata shida, nikaunda kamati ikaenda kuangalia tatizo ni nini Kariakoo. Matatizo ni makubwa. Sasa shirika letu linajielekeza Kariakoo. Tuna miradi 16 pale ya ubia baina ya wafanya biashara pale na serikali, na kazi ya kujenga inaendelea. Lakini pia shirika limefanya maboresho ya nyumba zake nyingi ndani ya wilaya ya Ilala. Kwa hiyo hata lile walilotokea wazungu la makazi nalo pia tunalifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema kazi na utu tunasonga mbele, tunautizama za kujenga utu wake. Sekta za vichocheo ni zipi? Sekta za vichocheo ni sekta zinazokuza uchumi, na la kwanza ni miundombinu. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Na hapa hali iko hivyo, lakini tunapokwenda kwenye anga mbali ya Dar es Salaam, tumetengeneza viwanja vingi ndani ya Tanzania, vingi, mikoa yote almost. Kama hakijamalizika basi tuko kwenye ujenzi, asilimia kadhaa vinaendelea. Na kama nilivyosema hapa, tulinunua ndege na tunajipanga kwenye ilani hii kununua ndege nyingine 8 ili kufanya shirika letu litanue mbawa zaidi. Upande mwingine ni reli. Tumeweza kuitoa reli mpaka Dodoma, inafanya kazi vizuri, lakini ukitoka Dodoma au Singida pale Makutupora kuelekea Tabora, tuko kwenye asilimia kadhaa inajengwa, vipande vyote vinajengwa hadi kule Uvinza Kigoma, tayari wakandarasi wako tunajenga. Nadhani by 2029 tukifika mwaka 2029 reli hii ya Dar es Salaam hadi Kigoma tutakuwa tumemaliza. Na kwa bahati nzuri tulishaweka jiwe la msingi upande wa Burundi, mkandarasi yuko njiani anafanya kazi Burundi, yuko kwenye site anafanya kazi Burundi kuelekea DRC. Kwa hiyo kwenye reli, lakini ukiangalia ilani yetu ya 2025-30 kuna reli mbili nyingine tumeziweka. Reli itakayotoka Tanga mpaka Musoma ni reli moja ya mwendo kasi na itaturahisishia kutoa bidhaa Tanga na kupeleka Musoma na nchi jirani, na ndiyo bandari ya Tanga sasa itafanya kazi na yenyewe kwa asilimia kubwa. Lakini reli nyingine itatoka bandari ya Mtwara hadi bandari ya Mbamba Bay kule Ruvuma, na kule itakwenda mpaka kwenye madini au migodi ya makaa ya mawe na chuma, tutapeleka reli pia huko. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kusahau marekebisho makubwa ya reli ya kati, reli yetu ya Tazara, tunakwenda kuifanyia marekebisho makubwa ili na yenyewe ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa vichocheo vya uchumi, njia za usafiri ndivyo vichocheo vya uchumi. Kwa hiyo tumejipanga kote kufanya kazi vizuri. Lakini kwa sababu nazungumzia niko Ilala, nataka niseme kwamba Ilala nako tumefanya kazi nzuri ya kujenga barabara, kujenga BRT, njia zile. Ilala inapendeza. Mimi nikitoka Ikulu kwenda airport mpaka nasikia raha njia ilivyokuwa pana, ilivyofunguka, usafiri unavyokwenda, mpaka nasikia raha.
Na kuna siku nilikasirishwa sana na nikafokea baraza langu la mawaziri. Nimetoka safari usiku, natoka airport na kwenda zangu Ikulu, nakuta makundi ya watu wanasubiri usafiri, mabasi hakuna. Lile wana Dar es Salaam, wana Ilala, sasa tulisahau. Tuna kampuni nne zitakazoweka mabasi njiani kila njia inapomalizika, na nilizitaja jana nikiwa pale Kinondoni. Kwa ndugu zangu, Ilala nako usafiri tunakwenda vizuri, lakini pia ujenzi wa barabara za ndani ya wilaya, ndani ya majimbo yetu, mradi wa DMDP2 ambao tayari unakwenda kuanza kazi, utaangalia njia za ndani za ndani ya majimbo yetu ndugu zangu. Vile vile katika usafiri nikilikumbuka nitarudi, lakini niseme tumejipanga. Daraja la Jangwani ndugu zangu, daraja la Jangwani fedha iko tayari. Sasa tunataka kuanza kujenga. Tumezuiliwa na kitu kidogo sana ambacho tunakimalizia. Tukimalizana na hicho, daraja la Jangwani tunakwenda kulijenga. Daraja hili litakuwa na mita 390 urefu wake. Kwa hiyo hili nalo mbali ya kupendezesha jiji, lakini linakwenda kurahisisha usafiri ndani hapo. Mbali ya daraja hili kuna madaraja mengine, na hapa Ilala ni daraja la Mzinga kule Magore, na lenyewe tunakwenda kulijenga. Aidha tumejipanga pia kujenga barabara za flyovers kwenye wilaya hii ya Ilala, na hizi zitajengwa maeneo ya Tabata, Buguruni na Faya ili kuimarisha usafiri na usafirishaji. Miradi yote ambayo tutakwenda kuitekeleza imo kwenye kitabu kidogo cha ilani cha mkoa wa Dar es Salaam, na mengine tutakavyoona inafaa basi tutakwenda kutekeleza. Lakini jambo jengine ambalo linachochea ukuaji wa uchumi ni masuala ya biashara, ndugu zangu, na Ilala ni biashara. Wilaya hii ya Ilala ni biashara. Biashara Dar es Salaam ni wilaya ya Ilala. Kwengine zipo, lakini Ilala ndiko kwenye biashara. Na pale mazingira yalipokuwa sio rafiki, Ilala ililala. Zungu shahidi huyu na wakazi wa Ilala mashahidi. Maduka yote yalifungwa, Ilala ilikuwa kama mji uliohamwa, lakini sasa Ilala imenawiri kwa biashara. Kwa hiyo niwaambie kwamba kipindi baada ya kuwa tumefanya maboresho, uwezeshaji mwingine wa kiuchumi kwa wananchi ni mifuko hii ambayo inatoa mikopo kwa wananchi. Sasa kama mnavyoelewa, tulizuia mikopo kidogo ya 10% miezi mingi, miezi kadhaa tulizuia, tukafanya maboresho, na badala ya kurudisha, baada ya kurudisha mikopo ianze kutoka, halmashauri yetu imetoa shilingi bilioni karibu 11, kwa sababu ni bilioni 10.9 kama mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Pesa hizi zimetoka. Lakini nataka niwaambie, tunapoendelea mbele, kama nilivyosema wakati nazindua kampeni, tunaanzisha tena mfuko wa shilingi bilioni 200 ambazo zita